What is happening in the world of sports, and we begin locally, where the football fraternity in Embu County has raised concerns over the poor management by the local Football Kenya Federation branch office, urging the Football Kenya Federation to rescue the sport from imminent collapse. Led by Chairperson Harrison Gitonga, the branch office assumed leadership in November last year following the Football Kenya Federation branch elections, pledging to nurture the development of football talent from the grassroots level. However, key stakeholders, including players, referees, team managers, and the coaches, have accused the office of failing to honor its promises, and their grievances include the neglect of officiating fees obligation and the lack of action on other critical challenges affecting local teams.
Our President Hussein na ofisi yako, ninawaomba muingilie kati mambo ya Embu football, maana tumeumia. Nimenyamaza kwa muda, maana ofisi yangu iliingiliwa na nikasema wacha niwapatie muda nione watafanya namna gani, lakini imefika mwisho kwa sababu kilio cha marefari kimenisukuma mpaka nione ya kwamba lazima nipige firimbi ili watu ofisi yetu ya FKF iweze kuunja hapa Embu na ijue nini kinaendelea. If it is not that, wacha tupate ofisi ingine ambao itaendesha mpira hapa Embu.
Hii ofisi kama players na kama teams, we don't need this office. Kama ni huko juu the FKF president, tunataka uingilie hii issue ya ligi ya Embu, ndio ligi ya Embu iweze kuendelea juu sasa imesimama na ofisi ifuatilii na pando levalia wanja lipwa, so tunataka uingilie kati.
Hata sisi tuone vile tutashughulikiwa kwa sports ya Embu, office ya Embu na federation. Ikiwa huko juu kama kuna vile unaweza saidika, tusaidiwe haraka haraka ndio tujaribu ku maintain vijana. Huku Embu kuna talents mingi sana. Kuna vijana tumekuza hapa, hapo 3K kuna vijana wametoka tu hapa chini kwa county league, lakini wanapanda hapo. Sasa hii 3K watatoa watu wapi? Wanategemea kutoka hapa chini waende juu. Sasa next league tunatarajia 3K wasiende players huko Busia ama wapi, wapate players hapa.
And now we head to Europe.